Hii ni BlengazTV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare akaunti yetu ya BlengazTV Online. Yes, of course ni siku nyingine tena tulivu kabisa ambayo tunakutana kupitia BlengazTV Online kwa ajili ya kukujuza mastori kibao ya town ambayo yanakuwa yanaendelea. Lakini kabla sijaanza kujuza chochote, fanya kama una subscribe account yetu hapo ya YouTube kwa kuclick hiyo neno lililoandikwa subscribe, na kisha mara baada ya hapo subiria hadi kengele ilie, alafu bonya hiyo kengele, itakuwa ni safi kabisa. Lakini leo katika moja ya story ambazo ni kubwa zaidi ni kuhusiana na story ya huyu star wa ndondi duniani, nazungumzia McGregor, ambapo muda mfupi uliopita katika akaunti yake ya Twitter ameweza kutoa taarifa ambayo imewashtua wengi sana. Nimeamua leo hii kustaafu kucheza mchezo huu unaojulikana kama Mixed Martial Art, na nawatakia wale wote wanafunzi wenzangu kuendelea na mashindano, amesema McGregor. Lakini pia kingine ambacho ameongezea ni kwamba kwa sasa najiunga na washirika wenzangu ambao tayari walishastaafu. Amemaliza kwa kusema hivyo. Lakini hii ni taarifa ambayo imewashtua watu wengi sana duniani. Lakini pia rais wa UFC ambaye ni Dana White amekiri kushangazwa na taarifa hizo mara baada ya kupitia katika akaunti ya McGregor na kuona hiyo taarifa ambayo imetushtua watu wengi sana. Lakini yeye kama rais wa UFC amesema kwamba labda kwa sababu ana fedha nyingi ndio maana ameamua kufanya kitu kama hiko. Lakini tukumbuke kuzungumzia McGregor, inazungumzia mmoja kati ya wafalme wa martial artist. Lakini kustaafu kwake McGregor inamaanisha kwamba leo tumempoteza bingwa wa kucheza mchezo wa mieleka ambao unajulikana kama mixed martial artist, ambao mara nyingi huu unamaanisha ni wale ambao wanatumia viungo vyote ndani ya ulingo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya pigo kubwa sana katika ulimwengu wa ndondi. Bana, hii ni moja kati ya story kubwa zaidi kwa siku hii ya leo ambayo imekuwa on trending, na big shout kwako wewe ambaye pia umesubscribe account yangu, umeshare na kulike na kucomment, inakuwa ni fresh kabisa. Mimi naitwa Gbless Mnyama, lakini usisahau kila wakati, kila saa unaposhika simu yako ya kijanja kutembelea katika account yetu ya YouTube kama BlengazTV Online, na ukiklik tu BlengazTV kwa Google unatupata moja kwa moja na unakuwa ni mshirika wetu. Zaidi hapo pia unaweza kutembelea katika account yetu ya Facebook na tuko kama BlengazTV Updates, lakini pia unaweza kutembelea katika akaunti yetu ya Instagram, napatikana kama Gbless Lucius. Ciao.